I want to ask our friends, kwa sababu niliona juzi jana wale watu wa NASA wanajaribu kutukosoa. Sasa mimi nawauliza marafiki zetu, si mkuwe na kaheshima kidogo. Hii serikali sisi tulienda tukatafuta, wakati imefika nyinyi mmekuja kudoea na kunyemelea. Miaka 4 mumekaa hapo kwa hiyo serikali. Saa hizi mnaanza matusi. Oh, mbona nafasi ya vijana imekosekana? Oh, sijui mbona mumekosa kufanya hii. Sasa nyinyi mliokuja mkanyemelea na kudoea serikali yetu, mkasambaratisha ajenda ya Big Four ambaye ilikuwa ya vijana wapate kazi karibu milioni 2, wakulima wangesaidika. Saa hizi tungekuwa tunaongea mambo ya value addition na agro processing, na saa hizi tungekuwa tunaongea bima ya afya ya wananchi wote wa Kenya. Mkakuja mkatupeleka kwa mambo ya reggae, mkatuambia mambo ya BBI, mkatuambia tubadilishe katiba kwanza ndio mpate vyeo ya kugawana kwa sababu nyinyi ni wengi. Saa hizi mnataka kutuambia ya kwamba ati mnaweza kukosoa serikali ambaye sisi tuliunda. What moral authority do you have to criticize a government? You sabotaged our plan of the Big Four. You created different priorities of sharing power and positions and things that were never part of our plan. The reason why we did not implement our plan as it was is because you came and sabotaged our plan, and then you want to criticize us. Are you not ashamed of yourselves, gentlemen? Surely. Where are you going to stand to say what you're saying? Kwa sababu hamwezi kusema ya kwamba ati oh, William Ruto, si mlikuwa mnajienjoy kwamba tumemfukuza Ruto kwa serikali, nyinyi ndio mkakaa huko ndani. Sasa saa hizi mnaniuliza nini? Ile plan niliwaachia ya Big Four ati muimplement, hamuku implement, mkaenda kuimplement reggae. Sasa reggae hiyo yote imekwama. Saa hizi mnataka kutoroka ati mnaenda ng'ambo hiyo kwenda kutu criticize. Gentlemen, if you make your bed, please, you must lie on it. Hakuna vile ya kutoroka.